Ali Kamwe ajiandae atafukuzwa Yanga muda si mrefu. Ni maneno ya shabiki kindakindaki ya klabu ya Simba Mzee Saidi, ambapo Mzee Saidi aliweza kutia neno kama kutakuwa na madhara yoyote baada ya klabu ya Yanga kuweza kumfukuza Miguel Gamondi, ambapo anadai kwamba Mzee Saidi anasema Yanga kumfukuza Gamondi madhara yapo sana, tena ni makubwa. Kwa mjibu wa Mzee Saidi anasema hata Simba walipata madhara pindi walipomfukuza Robertinho. Mzee Saidi anasema sio, mnakumbuka Simba tulipigwa goli 5 tukamfukuza kocha Robertinho na matokeo yake tumecheza nafasi ya tatu. Yani klabu ya Simba baada ya kumfukuza kocha Robertinho ikaweza kuangukia kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo wa NBC Premier League, yani ikiwa imepitwa na Yanga pamoja na Azam. Lakini kwa mjibu wa mzee huyo huyo Mzee Saidi anasema hao Yanga tayari wameshajilipua, yani ndo wameshajilipua na jamani na Januari ndo fukuza fukuza inaanza. Wale wachezaji wajiandae kisaikolojia kwa sababu watafukuzwa. Anasema nakwambia hata huyo Ali Kamwe ajitazame, anaweza kuondoka na upepo wa kisulisuli. Kwa mjibu wa Mzee Saidi anasema Ali Kamwe ajiandae atafukuzwa Yanga muda si mrefu, kwa kuwa klabu ya Yanga haina uvumilivu kabisa. Mzee Saidi naye aliweza kutia maneno baada ya klabu ya Yanga kuweza kumtimua kocha Miguel Gamondi, lakini na kudai kwamba hicho alichokifanya kina madhara kwa kuwa hata Simba ambayo iliweza kumfukuza baada ya kufungwa goli 5 ikamfukuza kocha wao Robertinho, lakini baadaye ikawa haina mwendelezo mzuri kwa kuwa kocha ilikuwa makocha wamebadilishana sana, hivyo ikapelekea Simba kuweza kushika nafasi ya tatu. Hivyo hata Yanga kuna madhara ambayo anaweza kayapata ambayo saizi hawezi kuonekana, ila baadaye ataweza kuonekana, huku akidai kwamba mwezi Januari ndio mwezi ambao utakuwa fukuza fukuza zaidi, ambalo mwezi huo itakuwa ni dirisha dogo la usajili, na ndipo ambapo anadai kwamba watafukuzwa viongozi, lakini pia na wachezaji wajiandae kisaikolojia, kwa kuwa wengi watatimuliwa timuliwa sana, wajiandae kufukuzwa na upepo wa kisulisuli. Kwa mujibu wa Mzee Saidi anadai kwamba hata huyo Ali Kamwe atafukuzwa muda si mrefu pale Yanga kutokana na Yanga kukosa uvumilivu kwenye masuala ya mpira. Aliweza kuzungumza Mzee Saidi ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba, aliweza kutia maoni hayo. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.